Kufuatia tukio la vurugu lililotukia siku ya Alhamisi kwenye mazishi ya Erastus Nduati na iliyohudhuriwa na naibu wa rais wa awali Rigathi Gachagua, idara ya polisi imejitokeza na kubaini kuwa hawakumkamata aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi. Haya yanajia wakati ambao wandani wa Gachagua walidokeza kuwa maafisa wa DCI walimkamata Mwathi, wakiitaka idara ya polisi kuelezea mahali aliko.
By the infamous Subaru cars as he fled from the same funeral. And it's good to note that even the MCA is also suspected to have been abducted as well. And now we are begging the following questions. Why was there no presence of police officers in the event where His Excellency Rigathi Gachagua was attending, and yet he is a VIP in this country who should be protected? Why?
Honorable Mwathi, the former MP for Limuru, be released with immediate effect.
Mchana wa leo mbunge wa Limuru John Kiragu amehojiwa katika idara ya DCI, wakati ambao seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa akihojiwa katika idara ya upelelezi kaunti ya Nyeri. Tukio la hapo jana linaaminika kusababisha hasara kubwa, jambo ambalo idara ya polisi imedokeza kuwa wanaendelea na uchunguzi kubaini kiini cha vurugu ile. Jana jioni, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua aliilaumu serikali kutokana na matukio ya jana, akisema yalitokea tu baada ya serikali kumwondolea walinzi aliokuwa nao.
The goons were transported to the venue with clear instructions to harm and possibly assassinate His Excellency Rigathi Gachagua. There is a clear scheme to further intimidate and harm Rigathi Gachagua.
Idara ya polisi imewashauri Wakenya walio na taarifa yoyote kuhusu kisa cha jana kuandikisha katika kituo chochote cha polisi.